Atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kufuzu. Ama maudhui ya khutba yetu ya leo ni kauli za Allah tabarak wa taala ndani ya Suratul Haqq. Allah tabarak wa taala anasema ndani ya Qur'an, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'um iqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliyah qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Hizi aya ndizo unwani ya khutba yetu. Fa fi hadhihi alayat Allah tabaraka wa taala takallama an hali min ahwali yawm alqiyama wa huwa tawzi'u alkutuba lilibad. Ndani ya hizi aya Allah tabaraka wa taala amezungumza hali miongoni mwa hali zitakazojitokeza siku ya Kiyama, nayo hali hii ni watu kugaiwa vitabu vyao, ni watu kupewa vitabu vya matendo waliokuwa wakiyafanya hapa duniani kabla hawajafa, kwa sababu hakuna jambo lolote analolifanya mwanadamu isipokuwa jambo hilo huthibitiwa kwa kuandikwa, kama Allah tabaraka wa taala anaposema ndani ya Qur'an, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu anachokifanya mwanadamu ahsaynahu kitaba, tunakithibiti kwa kukiandika. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaeleza namna ya hali itakapokuwa, anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, hakika yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu haumu qra'u kitabia, atasema kwa kuambia watu wake, min ahli janna, watu wa peponi, anawaambia haumu qra'u kitabia, njooni mkakione kitabu changu, hakika ya mimi nilijua kuwa iko siku nitakuja kukutana na hesabu zangu kutokana na yale mtu aliyokuwa akiyafanya ameyatanguliza kwa Allah tabaraka wa taala, min as-sadaqati wal ibadati wa amali al-khair, katika sadaqa na ibada na matendo ya kheri, anayakuta yale yote yameorodheshwa katika kitabu chake. Basi muda huo anafurahi na kuruka kwa midadi, anawaambia wenzake, haumu qra'u kitabi, njooni mkakione kitabu changu. Anni dhanantu anni mulaqin hisabia, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nilijua nitakuja kukutana na hesabu zangu. Muda huo yupo katika maisha ambayo ameyaridhia Allah tabaraka wa taala, fi jannatin aliya, katika mabustani yenye kumeremeta, mabustani ya hali ya juu. Yupo katika maisha ya rahma, maisha ya pepo. Kutufu hadania, yale matawi ya mabustani yanatoa harufu iliyokuwa nzuri, yamemkaribia. Allah anasema kulu washrabu hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Anawaambia watu ambao wamegeiwa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, kuleni na kunyweni kutokana na yale ambayo mlijizuilia huko duniani. Wako katika raha na furaha kutokana na yale ambayo walijizuilia hapa duniani, walikuwa hawamwasi Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake au wengine, Allah anasema wa amma man utiya kitabahu Sema ole wangu mimi, laiti nisingepewa hichi kitabu, walam adri ma hisabia, na nisingejua ni nini hesabu zangu, kwa sababu amekuta ule uchafu, maasia aliyokuwa akiyafanya jawahir kwa wazi au mukhtafia an ayuni nnas, amejificha na watu hawamuoni, anamwasi Allah tabaraka wa taala, ameyakuta mambo yote yamehudhurishwa katika kitabu chake. Mtu anashangaa, anaruka, sema walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhi ma aghna anni maliya, mbona sasa mali zangu nilizokuwa nazo duniani hazijanifaa chochote. Wako watu ambao wamefunguliwa milango ya riziki, wako na mali, lakini la yunfiquna sadaqat wala yuaddu zaka, hawatoi sadaka hizi za yaumia, wala hawatoi zaka ambayo ni mafurudha katika mali zao, hawatoi, bali wanazitumia mali zao katika kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wanaenda katika mariba, wanaenda katika mikopo mbalimbali ambayo ni haramu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu anashangaa, ma aghna anni maliya, mali nilizokuwa nazo hazijanisaidia chochote. Halaka anni sultania, bali si hilo tu, utawala na uongozi niliokuwa nao, sawauna kanat fi bait, sawasawa utawala uwe ni baba wa nyumbani au uwe una wadhifa wowote katika mujtamaa wa watu, madamu wewe ni kiongozi, watu wanasubiria wewe useme ndio wafanye. Lakini wako baadhi ya watu viongozi wanatumia utawala wao kuwaumiza watu wengine. Wako baadhi ya wanaume wanaotumia uume wao ndani ya familia zao kuwanyanyasa wake zao, kwa sababu huwa rabbul bait, kwa sababu yeye ndiye baba wa nyumba, ndiye baba wa familia. Anatumia nafasi hiyo kunyanyasa familia yake, anatumia nafasi hiyo kutawatendea haki watoto wake. Utawala wote huu, mtu atasema utawala wangu umeniangamiza. Ya rijal almuslimun, enyi wanaume wa Kiislamu, ni wangapi ambao wameoa lakini mke wake, watoto wake wala hawaswali, hawaamrishi sala wala kufanya matendo ya khairat. Sasa uongozi wa namna hiyo utakuja kuangamiza kwa Allah tabaraka wa taala na kukuchafulia kitabu chako ukawa miongoni mwa watu wa motoni. Allah anasema khudhuhu faghulluhu, watu wa namna hiyo waliopewa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, khudhuhu faghulluhu, wachukueni na kuwavuta kwa nguvu, thumma aljahima saluhu, kisha watupieni ndani ya moto wa Jahannam. Na'udhu billahi min dhalik. Ikhwan fillah, tufahamu ya kwamba hakuna jambo lolote utakalolifanya mwanadamu, lolote, sawasawa liwe dogo kwa udogo wake au liwe kubwa kwa ukubwa wake, isipokuwa utalikuta limesajiliwa kwa Allah tabaraka wa taala na utakuja kupewa kitabu chako. Bali Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, hakika si kingineo, yeyote atakayefanya wema kidogo tu kama punje atakuja kukuta kwa Allah tabaraka wa taala. Kadhalika na kinyume chake, atakayefanya uovu kidogo tu, hivyo hivyo atakuja kukutwa umehudhurishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah hamdhulumu mtu yeyote. Kwa hiyo lazima tujichunge katika matendo ambayo tunafanya, katika akwali mbalimbali ambazo tunazisema. Je, anadhilizia Allah tabaraka wa taala au tunaenda kinyume na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ikhwan fillah, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswis bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa al-mutalaqqiyan.
Kwa sababu sisi hatukuletwa hapa duniani tukaachwa tu tujiendeshe kama wanyama, la, bali hata wanyama huwa wanachungwa ili wasije kuharibu mazao ya watu na kuvuka mipaka kwenda sehemu ambayo si stahiki kwao. Hivyo hivyo Allah baada ya kutuumba akatuwekea malaika wa kutuchunga katika matendo tunayoyafanya na katika akwali zile ambazo tunazitamka. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswis bihi nafsu, lakini si kumuumba tu, bali tunajua yale ambayo yanaishughulisha nafsi yake, tunajua wapi anakwama. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu na huyo mwanadamu kuliko hablul warid. Faqala al-mufassirun al-hablul warid huwa al-irqu fi al-unuq muttasil bil-qalbi, hakadha fassarahu al-ulama. Hablul warid wanasema ni mshipa ambao uko kwenye shingo kufanya mawasiliano na moyo. Sasa Allah yupo karibu zaidi na wanadamu kuliko huo mshipa ambao uko ndani ya mwili wake. Allah endelea kusema idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id, hawakutani wawili wenye kukutana isipokuwa upande wao wa kulia na upande wao wa kushoto. Qa'id, wapo malaika wanaochunga. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno linalotamkwa isipokuwa katika neno hilo wako malaika wanalolithibiti. Ima uzungumze maneno ya kheri yaandikwe na raqib, kadhalika na atid anathibiti yale maneno ya shari. Kwa hiyo mambo haya yote utayakuta yanahudhurishwa katika kitabu chako, isije ikafikia hatua mtu anafanya jambo dogo anasema hata hili nalo haliwezi. Yani kuna watu wanamzaha hasa katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wako watu wanafanya mzaha na dini ya Allah tabaraka wa taala na kuchezea sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunawapa tanbihi na kuwatahadharisha kuwa mambo haya yote yako ni mahfudh amama rabbina, yamehifadhiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Istaghfiru rabbakum innahu kana. Allah bado anaendelea kutueleza hali itakavyokuwa kunako kudhibiti matendo ya mwanadamu. Wa kila insani, na kila mwanadamu wa aina yoyote, sawaun kana mu'min au kafir, ni sawasawa awe mu'min au yule ambaye anampinga Allah tabaraka wa taala. Wa kila insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu amelazimiana na matendo yake katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, si hilo tu, tutamtolea yeye siku ya Kiyama kitabu atakachokiona kimefunguliwa, atakiona wazi wazi. Kisha Allah anasema iqra kitabak, soma kitabu chako, kipitie yale matendo yote uliyokuwa ukiyafanya, pitie. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inakutosheleza leo ukajua wewe ni mtu wa wapi, inatosha. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, inajitosheleza leo ukafahamu wewe ni mtu wa wapi. Je, wewe ni kwanza? Lazima tuwatumie wajumbe, inzali alkutub wa ursali rusul. Allah ameshusha vitabu, lakini kadhalika akawaleta mitume wa kutuonya ili tusije tukakutana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kuchomoka, tayari waonyaji wapo. Baada ya mitume wapo watu ambao wanaendelea kufanya hii dawa ya kufikisha na kuwatanabahisha watu na kuwaonya ila qiyam saa, mpaka kiyama kitakuwa kimesimama. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajichunge, ajue anachokifanya, asije akakuta kitabu chake, kitabu kikawa ndo cha kwanza kukuhukumu na kujua wewe ni mtu wake. Allah anasema ndani ya Suratul Kahfi, wa yawma nusayyiru aljibala, Watara al-ardha barizatan wahsharnahum falam nughadir minhum ahada wa uridhu ala rabbika safa laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a al-kitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah tabaraka wa taala anazungumza namna itakavyokuwa siku ya Kiyama, wa yawma nusayyiru aljibala, na siku ambayo tutaisambaratisha milima. Wa tara al-ardha barizatan, na ukaiona ardhi imelingana, kwamba ukiangalia kutoka hapa mpaka upeo macho yako ardhi imelingana. Wahsharnahum, na watu wote wa mwanzo na wa mwisho wakakusanywa sehemu moja. Falan nughadir minhum ahada, na wala hatutamwacha mtu yeyote kati yao isipokuwa atakusanywa na wenzake. Wauridhu ala rabbika safa, na watu watapangwa kwa Mola wao kwa mistari kwa kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Allah anasema laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, hakika mmetujia kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza, kama mlivyozaliwa, kwa maana hamna nguo, hamna viatu, mpo kama mlivyozaliwa. Laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida, bali nyinyi mlidai na mkasema hatuwezi sisi kuwarejesha kwetu sisi. Basi baada ya Allah kuwaweka sawa na kuandaa ili wapokee habari yao yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani, Allah anawapa tabia, anawaandaa kwanza waja wake, anawaandaa, anawaeleza mapito yao namna yalivyokuwa, wanakuwa makini sasa kusikiliza. Wahudhi alkitab, ghafla vitabu vitaletwa, kila mmoja atapewa kitabu chake, kila mmoja atapewa kitabu chake. Wahudhi alkitab, vitabu watu watageiwa. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, ghafla watu waovu na wale wanaomuasi Allah tabaraka wa taala watayashuhudia yale ambayo walikuwa wakiyafanya yameandikwa katika kitabu chao, katika vitabu vyao. Fayaquluna ya wailatana wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadir saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Asema ole wetu sisi tumeangamia leo. Hivi hiki ni kitabu cha aina gani hiki? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu ambacho hakikuwa cha dogo wala kubwa isipokuwa kimelithibiti. Hata hili nililolifanya kwa mzaha, hata hili nililolifanya kwa utani, nalo liko. Ni mara ngapi watu wanakaa katika amakini mukhtalifa, wanaanza kuwasema binadamu wenzao au watu wenzao kwa mambo ambayo si ya kweli, pengine kwa kuwazulia uongo au kwa kuonea chuki kwamba fulani kadha, alhamdulillah razaqahu Allah min fadlihi. Watu wanaanza kumsema kwa ubaya, watu wanaanza kumteta. Sasa mtu utashtuka kwamba na hili nalo limehudhurishwa kweli. Wawajadu ma amilu hadira, watayakuta yale yote waliyofanya yamehudhurishwa ndani ya kitabu. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Ikhwan fillah, ayat zinazozungumza namna ya watu watakavyopewa vitabu vyao, Allah amezileta katika Qur'ani sehemu tofauti tofauti, bali katika suratul Inshiqaq Allah tabaraka wa taala anaeleza taharuki ya ule mgawanyiko wa vitabu, namna watu watakavyopokea. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura.
Atakayegaiwa kitabu chake kwa mkono wa kulia akapewa kitabu, ile kitendo cha kupewa kitabu kwa mkono wa kulia ni ishara ala annaka min ahli alkhair, ni ishara inayojitosheleza kwa wewe ni katika watu wa kheri. Fanasalullah an yaj'alana min ahli alkhair. Tunaomba Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wa kheri. Atakayepewa hicho kitabu, Allah anasema fasawfa yuhasabu hisaban yasira, mtu huyo hesabu zake zitakuwa nyepesi, hazitakuwa na mambo mengi, kwa sababu tayari ametenda matendo yaliyokuwa mazuri. Baada ya kugaiwa na hesabu nyepesi ikapita, wayanqalibu ila ahlihi masrura, mtu atarejea kwa watu wake wa peponi hali ya kuwa anafurahi kwa kila kitendo cha kupewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura innahu dhanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Allah anamzungumzia yule ambaye amemkufuru na akatenda matendo yaliyokuwa mabaya hapa duniani, asaa, akawakosea watu, akamkosea Allah tabaraka wa taala, fakadhiba wa qatala wa faala kadha wa kadha min as-sayyi'at, akaiba, akaua, akafanya makosa mengi katika makosa, akapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto au waraa dhahri, nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, mtu huyo ataita maangamivu, ole wangu mimi, atajuta saira, lakini majuto yake hayatamfaa wala hayatamnusuru na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, bali Allah anasema wayasla sa'ira, na mtu huyo ataingia katika moto wa sa'ir. As-sa'ir ismun min asma'i jahannam, sa'ir ni jina miongoni mwa majina ya jahannam. Wayasla sa'ira, mtu huyo ataingia katika moto wa sa'ir. Innahu kana fi ahlihi masrura, huyu alikuwa kwa watu wake hapa duniani anajikweza, utanifanya nini mimi? Mimi nikishasema basi. Wako watu wa namna hiyo, kwamba kuna watu wamemzunguka, pengine wana uwezo au wana wadhifa, basi naambia utanifanya nini? Anafanya analolitaka, anawadhulumu watu waziwazi kwa sababu ana uwezo wa kuwafanya lolote. Innahu kana fi ahlihi masrura, alikuwa anajikweza na kufurahi kwa watu wake huko duniani. Innahu dhanna an lan yahur, lakini huyu akasahau na akadhani kuwa haiko siku atakuja kurejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala na akalipwa yale matendo aliyokuwa akiyafanya hapa duniani. Bala inna rabbahu kana bihi basira, lakini afahamu mtu wa namna hiyo Allah tabaraka wa taala huwa al-basir, mundu khalaqahu ila yab'athahu. Allah anamuona toka alipomuumba akaa akafa mpaka anamfufua. Allah anamuona ra'ya al-ain, waziwazi, live, sawa sawa. Umejifungia watu hawakuoni, uko huko na mwasi Allah, nyuma ya pazia, nyuma ya stara ya macho ya watu hayakuoni, lakini Allah anakuona. Hakuna jambo lolote linaloshindikana kwa Allah tabaraka wa taala, bali Allah anayaona hata yale ambayo yako ndani ya nyoyo zetu ambayo bado hatujayatenda, Allah anayajua, bali anaijua kesho yetu itakuwa vipi mpaka mtu anafikiwa mauti. Allah tabaraka wa taala anajua hali zake zote. Sasa ifikia hatua kila mmoja ajitathmini, manu yeye ni nani na namna gani anataamal baina yake na Allah tabaraka wa taala. Ni kitu gani wewe ulichokifanya ambacho ukikaa unajipa matumaini kwamba kupitia jambo hili huenda nikakuta kitabu changu kiko salama? Bali linsanu ala nafsihi basira. Ni namna gani anamwasi Allah hata kama sisi wanadamu wengine hatujui, kwa sababu kila mmoja yuko na namba anaicheki.
Jambo hilo, lakini yeye anajua yuko na kosa amedumu nalo zaidi ya miaka 10, bado anaendelea kumwasi Allah. Watu wanajilimbikiza katika anajifunga katika riba miaka na miaka, anakuwa ni mwenye kukopa na kurejesha riba, biashara yake imefungamana na riba, bali mali alizonazo zote zimetokana na riba. Anafanya kosa ambalo ni mustamira, kosa ambalo ni la kuendelea. Na ni bora huyu anajulikana kuwa anakula riba, kwa sababu ukienda benki huko watu watakuona wanahangaika, na pengine ukikwama wataona watu wa benki wanakuja kuradisha mali zao, tutajua kwamba fulani ahlu riba, kwamba huyu ni mlaji wa riba. Lakini kuna watu wanafanya makosa kwa uficho, hatuwajui. Watu wanaiba kwa kuwa vyombo vya dola havijamtia nguvuni, sisi hatuwezi kujua jambo hilo, lakini utruku dhalika, achana na mambo hayo, mwogope Allah tabaraka wa taala. Taqillaha kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Mwogope Allah tabaraka wa taala ikiwa kana kwamba umuona, na ikiwa umuoni basi jua kwa yeye Allah tabaraka wa taala anakuona. Aina kunt, popote utakapokuwa Allah anakuona na anakujua.